Ushindi kwanza.
Naambie Ngwale.
Kiko kufuzu.
Ngwale vipi Ngwale?
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Bwana, mnakwenda hatua inayofuata. Mmejisikiaje wana Simba kwanza?
Ndio maisha yetu. Kwa hiyo kuna mashabiki wa Simba wote hapa tuna sisi vitu vya ajabu hivi kwetu. Yaani sisi tulishangaa ile kipindi tunamfunga AS Vita ile. Ile tulisherehekea tulikesha. Sisi sasa hivi Simba tukifuzu ni hatua kawaida. Inayofuata kawaida, kwenda makundi kawaida, robo kawaida, sema watu tutashuka sisi nusu.
Ni kama waliwapa ugumu fulani lakini
Kawaida ndio maana mpira, Ngwale mpira ni mchezo wa wazi, alafu mpira siku zote umeona timu tunacheza nayo sisi, unaweza ukaichukulia timu ya kawaida. Mara ya kwanza tulivyo tukachukua timu ya kawaida, kumbe ni timu nzuri na timu bora. Na siri inayokupa Ngwale, hawa wangecheza na Yanga, Yanga asingekuwepo sasa hivi.
Hawa Gaborone hao.
Yanga asingekuwepo. Hii timu kuna mtoto sasa anaitwa nani pale, anaitwa nani? Wewe nikumbushe anaitwa nani? Kamanyani yule.
Kama nyani.
Yule Kabanyani yule sasa na Pacome sita, yeye ndo mmoja. Yule Kabanyani si Kabanyani, Pacome sita ndo mmoja yule. Kwa hiyo pia wacheza jana Yanga wakicheza na watoto hawamo. Hawamo.
Kabisa.
Lile pira la jana. Hawa ndio wacheza na Yanga wale. Hawa Yanga hawamo. Sisi tunatumia technician football.
Tupe vitu hapo.
Technician football tunajua hii michuano ni knockout, sio ligi. Ligi kuu unaweza ukafungwa leo, kesho ukakuta point mbele na ukachukua ubingwa. Lakini ukifungwa umetoka. Kwa hiyo lazima tutumie nini technician. Ndio maana tulivyoenda kwao tukashinda goli hilo. Tulivyokuja hapa bahati mbaya tukatoa 1-1, lakini ukiangalia body tunasema score of body, Simba amepita.
Simba kaenda.
Hiyo kitaalamu sasa hapo, umeelewa? Kwa sababu gani? Sisi tunaelewa hii mipira ya CAF Champion. Watakuwa upite wapi, upite wapi, upite wapi. Yanga kitu ambacho asije kuomba, yani wakarogwa, wasiombe akutane na Simba makundi.
Wasiombe.
Nakwambia Ngwale, nisikilize mimi nachokwambia. Simba utaifunga huku robo sijui ligi kuu. Simba utaifunga sijui FA huku. Klabu bingwa. Yaani Yanga sijichanganye kuleta timu na klabu bingwa.
Mandala mara sita
Narudia Ngwale, Yanga atamfunga Simba ligi kuu.
Mandala.
Wasijichanganye, tukutane makundi. Nje ndani tunapiga. Nje ndani tunapiga. Wasiombe tukutane nao. Kwa sababu sikiliza.
Mandala.
Engineer au Ali Bujesema akipewa maiki anakwambia Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Mo kimpa maiki tunataka tuchukue ubingwa wa Afrika. Umeona tofauti ulipo? Au hujagundua kitu?
Ningekuwa na mimi Emrudia kwanza.
Kuna kitu hujagundua? Msemo wa Ali Bujesema ukimpa maiki Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Mo kimpa maiki target yangu kuchukua ubingwa wa Afrika.
Lakini huwezi jua pia
Nisikilize, unaona target yake kwamba nguvu ya Mohamed Dewji ni ubingwa wa Afrika, ndio akili yake anapowaza.
sio bongo.
Ndio maana Simba unaweza ukashangaa msimu uliopita tumecheza fainali, alafu unaweza ukajiuliza kuna timu moja unaweza ukahisi tumeionea. Alijakataliwa goli South Africa. South alijakataliwa goli. Nyuma yake kuna Mo. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Watu wanatia nguvu kule.
Bana, Hemed Morocco vipi?
Ahmed Morocco ni kocha mzuri na nilichomsifu ni kocha ambaye anaamini wachezaji. Unajua kumwamini mtoto kama Morris Ibrahim ni kitu kikubwa sana na nakuonyesha kitu, na ndio nahisi mpaka sasa hivi Simba ni mchezaji ambaye tuna imani naye kuliko mchezaji wote.
Na Morris Abraham.
Ana tempo kubwa. Pia kuna kitu nimekiona kwa ufundi dakika hizi za mwisho. Nimegundua kuna impact ya Morris na Mtare, bonge la impact.
Combination ina.
Yaani bonge la impact kama umetumia elimu lakini umekaa umeangalia vizuri mpira. Kipindi anacheza Morris Ibrahim na Mpanzu, ile combination kidogo haileleweki. Alipoingia Mtare unaona double impact. Morris anaenda 11, huyu anarudi 7. Huyu akienda 7 11, huyu kaingia kati, wanachanganya mabeki katikati. Naamini kama kocha ana jicho la tatu na la nne, natamani Simba ikianza Morris Mtare.
Morris Mtare.
Nakwambia pale namba 10 sasa, hebu waka benchi, Mpanzu cheza 10. Nakwambia mimi
Kuna watu wanamfananisha Morris Abraham na Luis Jose Miquissone.
sio Miquissone, mimi mwenyewe nilimfananisha juzi, siko tunabishana kule. Tulikaa kwa tunabishana. Mimi kuna mwingine oh yule Messi, mwingine oh Ronaldo, Mbappe, tuko tunabishana kule. Baraka wanaolifanya. Wengine kavaa jezi tu yule, kaambia wewe yule ni Morris. Yaani yule mchezaji siri nao hapa labda nyinyi kama mjui. Yule ni mchezaji anacheza Simba kwa mkopo, katolewa na Man City.
Nani huyo?
Morris Ibrahim kiwango kikue akacheza kwenye timu yake Man City.
Morris Abraham ametoka Man City.
Kaletwa kwa mkopo.
Piga Mandala.
Nisikize, piga vipi?
Mandala.
Ni mchezaji, nisikilize. Wewe unavyomwona Morris kwa daraja lake kwa wachezaji unaojua wewe, wewe unafuatilia ligi kuu. Morris anaweza kufananisha na mchezaji gani? Kwa ligi kuu hapo nifananishie na nani? Ukisema Pacome, Pacome babu. Nani?
Sawa, tufanye Pacome na Morris wanafanana. Uchezaji wao tufanye sawa. Lakini ukimwangalia Morris ana miaka 30 mbele ili aache mpira. Pacome ana mwaka huo mmoja aache nini? Mpira. Uongo unabisha. Pacome ana miaka mingapi? Mimi nimeanza kumwangalia Pacome nipo form 2 anacheza mpira huko.
Akiwa wapi hiyo?
Huko kwao huko Pacome mimi nipo form 2 naenda shule na anacheza mpira. Mpaka leo anacheza yule. Morris ukimwangalia, narudia Pacome kazaliwa kwao kuna hospitali inaitwa Avocado Hospital mwaka 1989.
Mbona kigugumizi kwenye kuhitaji hospitali?
Na ndio hospitali aliyozaliwa Pacome.
Hebu irudie hospitali.
Avocado Hospital ipo huko kwao huko. Mwaka 1988 ndo Pacome kazaliwa. Kwa hiyo Pacome asema na msimu huo azeeke ashuru. Huwezi kumfananisha na Morris ndio kwanza na miaka 17. Na mdogo yule mtoto wake maskini ya Mungu. Na onyo, onyo, onyo. Onyo wadada TikTok. Mama tap tap screen, tap tap screen, mumfuate yule mchezaji wetu Morris. Jela. Jela.
Watakaomfuata?
Tunafunga tukigundua dada wote, maana kuna dada anashindaga TikTok usiku. Tap tap screen, tap tap screen. Mkimfuata mchezaji wetu Morris, jela, pingu wote. Ile ni dhana ya Simba.
Kwa nini?
Dhana ya Simba, Morris Ibrahim. Mtoto ambaye kaja anatupa sisi furaha. Kwanza ukiangalia mpira una enjoy. Yaani pasi zake anavyotoa unaona kabisa huyu ni mchezaji. Huko na Mtare Budo. Hapa Juma hapa sasa Juma kidogo una ule Kante. Sasa ule Kante kadri siku zinavyozidi kwenda kiwango chake kinapanda. Mnabisha nyinyi waandishi. Kipindi anacheza mechi ya dabi kila mtu alimkataa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kiwango kinafanya nini? Simba ndio timu yenye wachezaji quality player kuliko timu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Yaani Simba ndio timu yenye wachezaji bora kuliko timu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Sio Yanga, sio Mtibwa, sio nani, sio nani. Simba ndio timu yenye wachezaji bora. Mmoja mmoja kwa quality. Ukimchukua huyu, ukimchukua huyu, ukiunganisha unapata combination. Ndio maana Simba inaweza kupa matokeo mechi yoyote. Dabi nyinyi mliangalia. Dabi si mliangalia? Yanga ametufunga kweli. Lakini Yanga hajatufunga, hao ametufunga si VPB ndio VPA ndio imetufunga. Sio Yanga, sio uwezo wao.
VPA ya Yanga.
Kaletia walizoleta kubadilisha badilisha marefa si Malindo ametufunga sisi. Hajatufunga kwa uwezo, sisi tumecheza mpira mkubwa uwanjani. Timu mbovu kwenye ligi kuu kama Yanga msimu huu ni timu ambayo imesajiliwa wachezaji wa kawaida, ni timu ambayo imeleta kocha kwa anafundisha nasari, hamna lolote. Kocha anafundisha watu wanalalamika jukwaani kule. Mpira linapigwa hata eleweki, limebutuliwa kule, limepigwa kule, limeenda huko. Mfumo hakuna. Mpaka ingie Pacome na mwenzake Max ndo anasababisha matokeo.
Lakini Mandala, nimesikia mazungumzo nasema kwamba kiwango alichocheza Young Africans jana na ambacho Simba amekionyesha leo ni kama Idi kumuita Idilisa tu.
Sikiliza, Besa wewe mtu wa mpira. Wewe hapo mtu wa mpira. Unaona leo umeangalia uwanjani. Na jana umeangalia Yanga vizuri tu. Simba leo kuna kitu kuna ruzi, ndio maana mlaumu wa wao kwa sababu alishindwa kutumia nafasi yake kucheza namba ngapi? Namba 10. Lakini kila mtu kacheza kwa uwezo wake. Nikuulize swali, Morris Ibrahim ulimuona kipindi anacheza?
Niulize. Nani?
Morris au unaweza kumuita mtoto wa Ronaldo Dilima.
Ehe.
Ulimuona leo uwanjani?
Ona kaka.
Ka perform. Kante ulimuona uwanjani Kante? Ka perform, umeelewa vizuri.
Nimemuona.
Wachezaji wa Simba wana perform ila kuna sehemu kidogo udhaifu unakuwepo. Hauwezi kufananisha na lile pira gimbi la jana. Lile pira gimbi la jana kufananisha.
Wanasema linaitwa zigizaga. Yaani alieleweki.
Eti mwanangu jamani, hadi na ile ndio jamani, ngoja ngoja.
Lazima likuchanganye mpinzani.
Na ile ndio Yanga sasa tuliyojua sisi.
Ile
Mpira wa Yanga ndio ule.
lile lagusa achia.
Wewe hiyo yote walikopa waliazima, mpira wao ndio ule. Yaani ndio Yanga asilia, mpira wao ndio ule. Kote kwa waliazima walikopa. Yanga yenyewe ndio ile sasa. Ndio ile Besa kama hujui Yanga. Wewe ulikuwa mdogo ngoja. Yanga wewe Besa ulikuwa mdogo. Yanga ndio mpira wake ule, uhalisia wa Yanga ndio ule sasa.
Na wanasema hivi, yani yule Soa yule ana mengi ya kujifunza kwa Azizi Andambwile namna ya kuzifumania nyavu. Ni kweli?
Ujue Soa ana goli ngapi kwenye ligi kuu?
Msimu uliopita.
Msimu huu mpaka sasa hivi tunaanza. Ana goli hilo. Yanga na masteka ngapi Yanga?
Ndio kwanza umeanza.
Sawa, Yanga na masteka ngapi? Pale Yanga wana Dube, wana yule si Boyeli, si Boyoli. Boyeli ana goli. Dube ana goli. Hadi mtu akikwambia hivyo mpime akili. Ndio maana nasemaga shabiki wa Yanga mwenye akili timamu. Shabiki wa Yanga mwenye akili timamu anakuambia msimu hatuna wachezaji.
Wachezaji tena.
Nakwambia msimu huu Yanga hawana wachezaji.
Kwa hiyo wametoka kwenye kocha sasa hivi wachezaji.
Wachezaji wabovu, kocha mbovu na siri usiyojua. GSM kawaacha, ndio maana jezi yao mpya ina chata ya GSM kagoma kusajili wachezaji.
Sasa
Wewe ngoja, ngoja Besa. Jezi mpya Yanga na logo ya GSM. Mdhamini wa Yanga ni sio GSM.
Wameachwa na Yanga imeuzwa.
Mandala, nyinyi si mpo sokoni mnatafuta kocha, mnaonaje yule wa Yanga yule acheki na yoyote akaja pale, akaja Simba.
Yupi kocha acheki? Kocha yule sio mtu kwanza, mtu gani acheki?
Sasa si anawafaa, lakini
Wewe sasa kumwona mtu acheki kakaa acheki tukarudi muda wote.
yule anawafaa wafai?
Mtu acheki wa nini? Haja kufanya nini?
Sikuja kufundisha, si mko sokoni mnatafuta kocha, lakini
Binadamu acheki sio wa nini? Akiwa vampire aje ang'ate wachezaji. Ah, sasa tutaki kocha vile.
kwa hiyo hawafai, mnatafuta kocha nani?
Wa nini sisi kocha acheki? Mtaalamu anakuja hapo. Huyo mtaalamu huyo kashaipiga Mamelodi, kashaipiga Deshi, kashaipiga huyo anakuja.
Wewe anatokea nchi gani?
Hatari huyo. Alafu huyo mkali wa dabi. Yaani mechi anazozaidi dabi.
Eh? Au Gamondi huyo?
Ah, yaani wamecheza anazozaidi dabi.
Au Gamondi nani?
Sio ya Mondo tulio tutamuona. Mtaalamu anakuja. Kwanza huyo akija ni kocha mwenye high diploma.
Ehe. Wewe.
Yaani kocha ambaye ashai kukaa kwenye benchi la ufundi la Liverpool kama kocha msaidizi.
Eh? Anakuja Simba kumfundisha Mpanzu.
Sasa utaki. Narudia. Kocha wa Simba ngoja usizime kama Mavalo shaanza. Mavala umetumwa. Najua Mavala katumwa.
Eh? Kocha katoka Liverpool.
Wapo tu.
Kafika benchi la Liverpool.
Kocha wa Simba leo kuja kakaa kwenye benchi la Liverpool, kocha msaidizi benchi la Liverpool.
Eh.
Na alivyoambiwa unatakiwa na Simba alifurahi sana.
Anakuja kumfundisha Kibu Denis huyo.
Alisema naye alisema da, nilikuwa nailia sana hii timu na ililia hii timu. Unajua nyinyi waandishi mmechukulia Simba kitu cha kawaida. Besa usicheke. Simba nimechukulia timu ya kawaida sana. Simba ni timu inaogopeka barani Afrika.
Ndio kweli.
Yanga alicheza fainali hapa ya Kafu. Hamna hujuma wote Yanga alioletewa. Walicheza kwa Mkapa, walienda, lakini sisi tukakaa kucheza fainali likaja fiti na kwanza mtakiwi hapa mwende Zanzibar. Ukubwa wa Simba, timu ambayo inaogopeka.
Kikosi mnacho, unahofia nini kupelekwa Zanzibar Mandala?
Ah, ndio nasemaje?
Eh?
Sisi ni wakubwa.
Eh.
Betha, sisi wakubwa. Na ndio maana sisi jamani, mashabiki wa Simba nawaonya.
Kubwa. Ehe, waonye.
Watu wasiokijua.
Eh.
Simba ipo chini ya uangalifu wa Kafu. Mashabiki wa Simba kitu lazima wakijue. Simba ni timu kubwa namba 5 Afrika. Yaani sisi ni walimu kuwafundisha timu ndogo kama Yanga au nani. Unaweza ukashangaa Yanga wanafanya tukio afu wafungiwe mashabiki kwa sababu ni wadogo. Yaani sisi Simba naweza mimi nikawasha mshumaa tu pale Taifa tukafungiwa mashabiki. Yanga wanaweza kukusanya majani pale uwanjani wakawasha moto na wasifungiwe kwa sababu wao ni wadogo. Umeelewa vizuri? Kwa sisi ni walimu. Umeelewa?
Sawa sawa, lakini unamuona wapi mtani wako kwenye michuano hii ya kimataifa na namna ambavyo anaperform?
Yanga havuki. Hii ndio hatua yake ya mwisho.
Avuki.
Yanga havuki.
Bwana acha utani.
Narudia Betha, Yanga havuki.
Kuna Dumbia pale.
Dumbi hayuko wapi?
Dumbia iko Yanga.
Nani? Nani? Hamna cha Dumbi asiyekuwa si.
Pacome.
Tena yule Dumbi yule ukimwangalia kwa mbali yani yule ndo ana uwezo hata kucheza mchezaji wa tu amemtoa wapi yule mchezaji? Wewe hujaona tofauti ya Conte na Kante hujaona?
Simba anaanza.
Ngoja. Utofauti wa Conte na Kante hujaona?
Nimeona Kante anaanza.
Jibu, utofauti wa Conte na Kante umeona?
Utofauti ni anaanza mmoja mmoja.
Angalia mechi ile, ilikipigwa pass transformation.
Sasa yule Dumbia ndo akaja Simba pale, hawafai.
Hamna kitu, hachezi.
Namba hapati.
Hawezi kucheza, anamweka nani benchi?
Janchazi.
Nani? Hawa.
Janchazi.
Hawezi kumweka benchi.
Dumbia.
Hawezi.
Dumbia.
Dumbi hawezi kumweka hawa benchi.
Kaka uko vizuri lakini.
Mtajie mwingine, taja mwingine. Nani? Nani taja?
Sio una Dumbia.
Dumbi akafanya nini akapanda mbele ya chofu gani?
Eh? Pila fulani hivi.
Pila gani magimbi, pila gimbi?
Biriani.
Biriani gani? Hamna kitu. Poor football. Poor football player.
Kwa hiyo wewe unaondoka na Janchazi.
Tulia. Poor football player. Do you understand poor?
Unaondoka na Aua.
Hey, do you understand poor? Ni mchezaji wa daraja chini. Hamna kitu. Na mfaishe Dombi anacheza hao. Simba najua tu sisi ile spirit.
Na Kagoma.
Nani?
Andambwile na Kagoma.
Kagoma beki wa kimataifa wewe. Wewe leo utapigwa makofi na Simba. Beki wa kimataifa. Andambwile kaza mechi yake moja anarukaruka hujamfanyisha na Kagoma.
Eh? Wewe mmekataa?
Kagoma. Ah.
Kweli?
Utapigwa.